This is BMTV online channel.
Asante, mimi naitwa Cyril Komba, ni mwana Yanga, mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga, ni mwananchi. Natokea Kilimanjaro, Moshi, Viva Yanga Kilimanjaro branch la Yanga. Nashukuru nimekuja Dodoma leo hapa, nimepokelewa na ndugu zetu tawi la Yanga Airport Dodoma, ambao kwa namna moja au nyingine huwa tunakutana. Kuna tawi moja linaitwa Yanga Pamoja, linatukutanisha karibu matawi yote Tanzania. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipokea na niko hapa, nitakuwepo kwa siku mbili tatu, nafikiri tutakuwa pamoja, tutaandaa maandalizi ya Mbeya. Tutakuwa pamoja kuandaa safari yao ya kwenda Mbeya, ndugu zetu ambao wataondoka hapa kuelekea Mbeya. Timu hadi sasa kwa kushirikiana walimu na uongozi iko inaendelea vizuri, pamoja na mashabiki kwa upande wetu, tunacheza nafasi yetu na sisi. Maandalizi ya timu yako vizuri sana. Timu yetu ina wachezaji mahiri. Sisi hatuna kikosi kipana, sisi tuna wachezaji mahiri kuanzia msajili namba 1 mpaka wa mwisho waliosajiliwa, mpaka timu B wakitaka TFF wakileta kanuni ya kuchezesha timu B ligi nzima, tutachezesha timu B siku moja. Kwa hiyo sisi tuna kikosi mahiri, hatuna kikosi kipana. Na Mbeya City hiyo siku ya Jumamosi wajiandae kwa kipigo kitakatifu. Lengo letu ni moja tu, tuna jambo letu mwaka 2021. Jambo moja ni ubingwa. Wanaofukuzia huko nyuma waanze kugombania nafasi ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6 au ya pili. Lakini pale kileleni hakuna kushuka mtu, ashuki mtu wala ashushwi mtu. Tumefika.
Unazungumziaje uwezo wa Fiston?
Fiston ni mchezaji mzuri, ndio maana amesajiliwa. Nimesema tumesajili wachezaji mahiri. Hatuna shaka na uchezaji wake, atatuletea matokeo chanya.
Juzi mechi ya kirafiki Yanga mmepoteza, nafikiri waliwazidi wapi wana kimanumanu?
Mechi ya kirafiki wao walikuja kiushindani kwa sababu timu ya ligi daraja la pili inakuja kucheza na timu kubwa, walitaka kushindana, kuonyesha umahiri wao, lakini sisi tulienda pale kwa ajili ya kujaribu wachezaji wetu na kuangalia baada ya mapumziko. Hasa lengo lilikuwa kuleta fitness ya wachezaji baada ya mapumziko ya mechi za Mapinduzi, wachezaji walipumzika muda mrefu. Kwa hiyo lengo pale lilikuwa ni kutengeneza fitness ya wachezaji, kuwarudisha uwanjani, mindset ya uwanjani, miili irudi kiuwanjani, lakini hatukwenda kiushindani. Lakini tunawapongeza vile vile, tuletea changamoto ambao sisi tumeona wapi pa kurekebisha kuelekea mechi ya Mbeya City.
Ratiba ya mechi ya Simba na Yanga nafikiri tuizungumzie hiyo sasa. Ilikuwa tarehe 20 mwezi huu, lakini imesogezwa mpaka Mei huko mbali. Ninyi kama wananchi mmepokeaje?
TFF kubadilisha au bodi ya ligi kubadilisha mechi ya Simba na Yanga au mechi yoyote inayohusu Simba sio jambo geni, kila mtu analifahamu, awe mpenda mpira asiyependa mpira. TFF au bodi ya ligi na Simba wana jambo lao. Kwa hiyo sisi waache waendelee na jambo lao, hata wapeleke mwakani mwezi wa 12, kipigo kiko pale pale. Walichoahirisha wameahirisha kipigo tu.
Kwa hiyo hujafurahia ratiba kubadilika?
Ninachosikitishwa na ratiba kubadilisha ni kwamba wametucheleweshea furaha yetu ya kumpiga mnyama. Wamepeleka mwishoni, tulikuwa tunatakiwa tumpige mnyama hapa mapema kabisa yani, ili tumwambie mnyama kwa heri, ubingwa sahau. Na sahau kweli.
Sawa, basi kuelekea mechi ya mnaenda kucheza na Mbeya City, mmejipangaje? Labda unafikiri
Mechi ya Mbeya City tunaamini kwamba itakuwa ngumu kwa maana Mbeya City watakuja na upinzani, wapo nyumbani, hawatataka kufungwa wakiwa nyumbani, lakini kama nilivyokuambia timu yetu ina wachezaji mahiri. Itafanya vizuri na Mbeya City atapigwa pale pale nyumbani kwake. Lengo letu moja ni kutimiza jambo letu la ubingwa mwaka 2021.
udhaifu wa Simba na uwezo wa Simba wewe ukoje? Kwa sababu ninyi ni watani, mnafahamiana.
Udhaifu wa Simba moja, wanacheza mpira mdomoni na kwenye media. Wakija uwanjani sio wale. Mpira unachezwa uwanjani. Ukija uwanjani sio Simba ile ambayo unaisikilizia akiwa wanaiongelea viongozi wao na wasemaji wao na mashabiki wao.
Simba ni timu inayotajwa sana, sio Tanzania tu wala Afrika Mashariki na Kati, lakini kote Afrika jina la Simba ni kubwa, inasadikika kuliko hata Yanga. Nakubaliana au kubaliani na ipi hoja yako?
Siwezi kukubaliana, unaweza kukuta wakati mwingine wanamuongelea Simba kumbe wanamuongelea Simba mnyama wa Serengeti, kwa sababu sisi tuna mbuga nyingi za wanyama hapa. Sasa ukitoa watu wanaongelea Simba, sio kila Simba ukitaja jina Simba ukafikia Simba Sports Club. Sisi tuna mbuga za wanyama nyingi sana Tanzania na tuna umahiri huo. Kwa hiyo sio kila ukienda Misri ukasikia wanataja Simba ukajua Simba Sports Club. Ukienda Zimbabwe wanataja Simba ukafikia Simba. Wakati mwingine wanataja Simba mnyama wetu.
Simba inaposhiriki mashindano ya kimataifa, kama mzalendo unatakiwa uiombee. Wewe kama mwananchi, inakupa hamasa gani hii? Uko tayari kuiombea Simba ifanye vizuri kimataifa au wewe kama mbwai mbwai?
Kila mtu ajiombee mechi zake.
Basi neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba jambo letu la mwaka 2021 ni ubingwa. Tumejiandaa, tupo tayari na tutalitekeleza.
Asante sana.
Asante sana.